Habari za kutwa nzima leo, karibu katika utabiri wa hali ya hewa ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani, ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga ikituonyesha viashiria vya mvua katika maeneo ya magharibi kuelekea sehemu za nyanda za juu kusini magharibi. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika mkoa wa Kagera, Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Kagera pamoja na magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Dar es Salaam kunatarajiwa kuna hali ya mvua kwa siku ya tarehe 20 pamoja na tarehe 21. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo, isipokuwa tarehe 19 kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tarehe 20 unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo, isipokuwa tarehe 21 kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi. Mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa siku ya tarehe 20 pamoja na tarehe 21. Kwa upande wa mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa siku ya tarehe 20 mwezi wa kwanza. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada, ni kuombe tena tukutane hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.